Kanisa la ABC Global tawi la Moshi mkoani Kilimanjaro linakukaribisha katika ibada za Jumapili ambazo hufanyika kila Jumapili kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana kwa utaratibu ufuatao. Ibada ya kwanza huanza saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi na ibada ya pili huanza saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Mchungaji kiongozi wa kanisa la ABC Global Moshi, Apostle Allen Kipangula, huwa na utaratibu wa kuonana na mtu mmoja mmoja, yani ana kwa ana, kwa ajili ya ushauri, maombi na maombezi mwisho wa ibada ya pili, yani kuanzia saa 6:30 mchana. Ukihudhuria katika kanisa la ABC Global pamoja na kufunguliwa kutoka katika mateso ya shetani na nguvu za giza, pia utakutana na nguvu za Mungu zitakazobadilisha maisha yako jumla. Kanisa lipo eneo la Mjohoroni, ukumbi wa kwanza kabisa wa Chakito. Utakutana na wahudumu, waambie tu kwamba umesikia kipindi redioni na ungependa kushiriki ibada za kanisa la ABC Global. Vile vile mchungaji Allen Kipangula anakukaribisha kusikiliza kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kwa njia ya redio kila siku za Jumamosi kuanzia saa 12 mpaka saa 1 kamili jioni hapa hapa Fountain Radio, Fountain Radio inayosikika kupitia masafa ya FM 89.7. Kipindi hiki pia unaweza kukisikiliza kupitia kurasa za mitandao ya kijamii kwa jina la Apostle Allen Kipangula Teachings. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuandika ujumbe mfupi ama kupiga simu nambari 0756 05 70 68, 0756 05 70 68. Tutafurahi kukutana nawe katika ibada za kanisa la ABC Global Moshi. Na ukisikia tangazo hili, nisaidie kumshirikisha na mwingine. Nisaidie kumshirikisha na mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupa. Mimi naitwa Apostle Allen Kipangula, mchungaji wa kanisa la Assembly of Believers Church ambalo kwa hapa Moshi linapatikana pale Mjoroni, ukumbi wa Chakito. Na ninakuletea neno la Mungu tena leo kama ambavyo ni kawaida kwa siku hii ya Jumamosi kukutana na kushirikishana neno kwenye redio hii. Naomba nipate muda wa kuomba alafu tutaingia kwenye neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti hai, asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye anasikiliza neno hili sasa. Neema yako ya wokovu ikaguse maisha yake. Sehemu yoyote ambapo alikuwa anapitia changamoto, alikuwa anapitia ugumu, Mungu kaingilie kati kwa uweza wako na nguvu zako na rehema zako kuponya na kuokoa, kama ulivyoahidi kwenye neno lako ya kwamba unalituma neno lako kutuponya na kutuokoa na maangamizo yote. Naamini Bwana, kwa rehema zako unaenda kuachilia neno lako kugusa maisha yetu, kutoa kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine ya ukuu zaidi, katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Amen. Basi siku hii ya leo tutaenda kujifunza kwa habari ya uponyaji wa uzao. Uponyaji wa uzao. Hili ni somo muhimu sana kama unatamani kuwa na matokeo ukiwa hapa duniani. Na msingi wa hili somo unatokea kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 26 mpaka 28. Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo tunaona Mungu ndiye chanzo cha uzao. Anasema zaeni. Hiyo ni baraka ambayo aliwapa Adam na Hawa kama waanzilishi wa hii human race, jamii ya kibinadamu. Na baada ya Mungu kutamka hiyo baraka ya kuzaa, alikuwa azungumzii tu kuzaa kwa maana ya kuzaa watoto. Kuna maana nyingi hapo tutaenda kuangalia kwa habari ya uzao, lakini Mungu alitaka kila eneo la maisha yetu liwe na matokeo, iwe ni afya, iwe ni uchumi, iwe ni kilimo, chochote kile ambacho nakifanya kwa ajili ya kusudi la Mungu kiwe na matokeo. Na unaweza ukathibitisha hilo kwa kuangalia pia kwenye kitabu kile cha Zaburi sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tatu, anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Biblia imeeleza wazi, huu mstari wa tatu anataka uone jinsi uhusiano wa mafanikio ya mwanadamu kwenye kila eneo la maisha linavyohusiana na ile baraka ya uzao. Anasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao. Manake kumbe swala la uzao sio swala la watoto tu. Mungu anataka kwenye kila eneo la maisha yako uwe na matokeo, na ndio maana anasema na kila alitendalo litafanikiwa. Maanake hilo kila alitendalo litafanikiwa ndio inafananisha na matunda au uzao ambao kila eneo la maisha yako unapaswa uzae. Sasa tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo tunagundua kwamba kuna nguvu mbili zinazoshughulika na uzao. Nguvu ya kwanza ni hiyo ambayo tumeiona, nguvu ya Mungu ambayo inasababisha uzao kwenye kila eneo. Lakini nguvu ya pili tunaipata kwenye Mwanzo sura ile ya tatu. Mwanzo sura ile ya tatu mstari ule wa 15. Mwanzo sura ya tatu mstari ule wa 15 anasema hivi, nianzie mstari wa 14. Anasema Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Mstari wa 15 anasema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa unaanza kuona kuanzia hapo kuna nguvu nyingine imeingia kati ambayo kazi yake ni kuzuia uzao wa aina yoyote, ambayo ni nguvu ya shetani. Kwa shetani yuko kinyume na uzao na swala la kuzaa na swala la kuongezeka. Shetani yuko kinyume na hicho kitu. Kwa hiyo kama hautambui kwamba kuna hizi nguvu mbili, unaweza ukawa mateka bila kujua. Unaweza ukaona vitu haviendi, wewe ukawa unatafuta sababu nyingine za kibiolojia, za kisayansi na nini, lakini kumbe ni swala kabisa la kiroho. Ufunuo sura ile ya 12 mstari ule wa 4. Ufunuo sura ile ya 12 mstari ule wa 4. Biblia inasema hivi, na mkia wake wa kokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake, ili azaapo amle mtoto wake. Huyu ni joka, amekaa tayari, anasubiri chochote kinachozaliwa ale. Ndivyo ilivyo mpaka sasa, na ndio maana kufanikiwa kwenye eneo lolote unahitaji vita, unahitaji uwe umefanya maamuzi ya kwamba hapa nataka nifanikiwe. Lakini kufeli hauhitaji kuapply barua yoyote, hauhitaji kujipanga, unaweza ukajikuta tu umefeli. Sasa nitaanza kufundisha kwa habari ya uzao wa tumbo, uzao wa tumbo. Lakini kabla sijagusia hapo, nitaka nikueleze uzao tofauti tofauti au kwenye maeneo tofauti tofauti kwa mujibu wa neno la Mungu. Sasa tukisoma kwenye neno la Mungu utagundua huu uzao unabeba tafsiri tofauti tofauti. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Zaburi 127 mstari wa 3 mpaka ule wa 4, Zaburi 127 mstari wa 3 mpaka wa 4 anasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Kwa hiyo tunaona hapa watoto wanahesabika kama uzao wa tumbo. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa uzao wa tumbo, kinazungumzia watoto kabisa wa kawaida wanapozaliwa. Huu unaitwa uzao wa tumbo. Lakini ukisoma Kumbukumbu 28, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 4, unaanza kuona upana wake. Anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Kwa hiyo tunaona tafsiri tatu au kwenye maeneo matatu kibiblia tunapozungumzia eneo la uzao. Uzao namba moja inazungumzia watoto wa kimwili kabisa, hawa watoto kuzaliwa, ingawa pia Upande wake wa pili ni watoto kabisa, lakini kwa maana ya kwa jinsi ya roho. Lakini uzao wa aina ya pili ni uzao wa nchi. Uzao wa nchi maana yake chochote ambacho unaweza kukivuna kutoka kwenye ardhi, iwe ni madini, iwe ni mbegu umepanda ili upate mavuno, hiyo yote uzao wa nchi, ni uzao wa nchi. Lakini pia Biblia inazungumzia kwa habari ya uzao wa wanyama, wa mifugo, chochote ambacho kinafugika, uzao wake bado unaitwa uzao wa wanyama. Kwa hiyo Mungu, na hakuna kitu ambacho unaweza ukakizungumzia ambacho hakigusi hayo maeneo yote. Ukiniambia wewe unafanya kazi ya kilimo, bado ni uzao wa nchi. Ukiniambia unafuga, ni uzao wa wanyama. Ukiniambia sijui viwanda, na hivyo viwanda vinategemea malighafi, malighafi zinatokea wapi? Kwenye ardhi, bado ni uzao wa nchi. Kwa hiyo hauwezi ukakwepa hayo maeneo matatu ya uzao, na hayo yote maeneo matatu unayahitaji kwa ajili ya mafanikio yako hapa duniani na kile ambacho Mungu amekusudia. Kwa hiyo tukisoma sasa kwenye neno la Mungu utaona tafsiri mbalimbali. Moja ya tafsiri ya uzao ni matokeo ya mchakato wa kuleta kiumbe kipya duniani ambacho hakikuwepo kwa jinsi ya mwili. Uzao ni matokeo ya mchakato wa kuleta kiumbe kipya duniani ambacho hakikuwepo kwa jinsi ya mwili. Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, wanadamu wote waliozaliwa na watakaozaliwa waliumbwa siku hiyo, wako rohoni, lakini kuja mwilini ndio hatua kwa hatua. Watu lazima wakutane kimwili, itungwe mimba, aumbike mwanadamu, lakini kiuhalisia tayari mbinguni watoto wapo, kwa sababu Biblia inasema hata kwa habari ya Yeremia kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujazaliwa nalikujua, kabla hujaumbwa katika tumbo nalikujua. Manake Mungu kama alikuwa na uwezo, alikuwa anamjua Yeremia kabla hajaumbwa kwenye tumbo, manake Yeremia alikuwepo kabla hajawepo kwenye tumbo la mama yake. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba Mungu tayari anatujua mapema, alishatuumba kabla hatujawa kwenye matumbo ya mama zetu. Kwa hiyo watoto wako rohoni. Sasa ukisoma kwenye tafsiri nyingine ya uzao, uzao ni matokeo ya utekelezaji wa mawazo ya Mungu ili kuyatimiza mapenzi yake. Unapopata wazo na kulitekeleza na kulifanyia kazi, hiyo pia inaitwa uzao, umezaa kitu. Wafilipi sura ile ya kwanza mstari ule wa 6 anasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Kumbe kuna kitu Mungu anakianza ndani yetu, anaweka wazo ndani yako. Anzisha biashara. Ukifanikiwa kuanzisha ile biashara katika uhalisia, hiyo pia inaitwa uzao. Umezaa kitu, umezaa kampuni, umezaa biashara, chochote kile ambacho utakuwa umekifanya. Lakini pia hapo hapo chochote unachokifanya ili kutimiza mapenzi ya Mungu au makusudi ya Mungu pia kinaitwa uzao. Mfano Isaya sura ile ya 37 mstari ule wa 3 mpaka wa 4, utaona pale kulitokea vita. Mfalme wa Ashuru ameishambulia, anataka kuishambulia Israeli. Lakini matokeo yake, angalia maneno ya Hezekia. Biblia inasema hivi, wakamwambia Hezekia asema hivi. Huu ni ujumbe unaenda kwa Isaya. Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Alafu anaelezea sasa hao watoto, anasema yamkini Bwana Mungu wako atayasikia maneno ya huyo amiri ambaye mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili amtukane Mungu aliye hai, na Bwana Mungu wako atayakemea maneno aliyoyasikia. Basi inua dua yako kwa ajili ya mabaki yaliyobakia. Kwa hiyo hapa Hezekia alikuwa anazungumzia watoto wako tayari kuzaliwa, alikuwa anazungumzia ule ushindi wa rohoni, ushindi ambao rohoni anauona, lakini kwenye mwili anaona kabisa huyu mfalme Ashuru anaweza akawapiga, anaweza akawashinda. Kwa hiyo anamwambia watoto wako tayari kuzaliwa, lakini hakuna nguvu ya kuwazaa. Chochote ambacho kinakuja kuleta mapenzi ya Mungu duniani nacho kinaitwa uzao. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo uzao kibiblia unaweza ukatazama. Lakini leo nitajikita zaidi kuzungumzia uzao wa mwanadamu, uzao wa tumbo. Naenda kujikita kuzungumzia hiyo. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wamewekwa na Mungu kwa ajili ya kufanya kazi yake duniani, na kwa sababu hiyo shetani yuko Makini sana kuhakikisha kwamba anashughulika na hao wanadamu kutokea kwenye engo mbalimbali. Tutaenda kusoma kwa nini shetani anapambana na uzao wa mwanadamu. Kwa nini shetani anapambana na uzao wa mwanadamu? Na hiyo itakusaidia sana unapopata changamoto, ujue kabisa kwamba shetani yuko nyuma anapigana na wewe. Shetani yuko nyuma anapigana na wewe, hata kama hujamuomba apigane na wewe, hata kama hujamchokoza, yuko kupambana na wewe. Biblia inasema ya kwamba kwenye Yohana sura ile ya 10 mstari wa 10 ya kwamba mwivi haji ila achinje, aharibu, auwe, lakini mimi nilikuja ili muwe na uzima na kisha muwe nao tele. Kwa hiyo mwivi haji, kazi yake ni kuharibu, kuchinja na kuiba. Hizo ndio kazi zake. Kwa hiyo hata kama haujagombana na shetani, hata kama hujagombana na mizimu, swala la uharibifu kwako haliwezi likakoma. Ndio maana kuna watu wanatambika, wanaabudu mashetani, lakini bado hayo mashetani yanawarudia, yanawaua, yanawapa magonjwa, yanawapa madhara mbalimbali. Sasa tuanze kuweka msingi kwenye, tumeshaona kwenye ile Mwanzo ya kwamba Mungu ni Mungu wa uzao, ni Mungu ambaye anataka watu wazaliane, waongezeke. Lakini ukisoma kama hiyo haitoshi, ukisoma kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 23, Kutoka 23, utaona pale Mungu ambavyo yuko anasapoti na anapingana na kutokuzaa. Ukisoma hiyo Kutoka 23 mstari ule wa 26 anasema hivi: hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Naona Mungu anasema ya kwamba hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Kumbe tukiona mtu anaharibu mimba sio Mungu. Sije ukasema kazi ya Mungu haina makosa. No, no, no. Mungu hayupo kwenye swala la kuharibu mimba. Mungu hayuko kwenye swala la utasa. Tutaenda kuona nani ambaye anahusika na hiyo na kwa sababu gani. Lakini kabla sijazungumzia huko sana, nianze kuzungumza kwa nini shetani anapingana na uzao. Kwa nini shetani anapingana na uzao? Tutasoma kwenye Biblia hapa. Tuanze na jambo la kwanza. Jambo la kwanza kwenye swala la uzao, kwa nini shetani anapambana na uzao? Jambo la kwanza, uzao unafanya kazi ya Mungu iwe endelevu kivizazi. Uzao unafanya kazi ya Mungu iwe endelevu kivizazi. Tarudia tena, uzao unafanya kazi ya Mungu iwe endelevu. Kutoka 28 mstari wa 41, Biblia inasema, nawe umvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu na kuwatakasa, ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Kwa hiyo unaona Mungu anaikabidhi kazi ya ukuhani kwa Haruni na wanawe. Ili nini kitokee? Ili Haruni akifa, hawa watoto wake waendeleze kazi ya Mungu. Kwa hiyo uzao ni kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu iendelee, isiishie njiani. Unaweza ukawa wewe ni baba, Mungu amekupa maono fulani, labda ni mchungaji. Mungu kama ni mwaminifu mbele za Mungu, Mungu atahakikisha kuna mtu unayemwachia hilo vazi. Hiyo kazi ya Mungu haifi, inaendelea. Angalia pia Hesabu sura ile ya 20 mstari ule wa 28. Hesabu sura ile ya 20 mstari wa 28 anasema, kisha Musa akamvua Haruni mavazi yake, akamvika mwanawe Eleazari mavazi hayo. Haruni akafa huko katika kilele cha mlima. Musa na Eleazari wakateremka mlimani. Mungu alimwambia Musa kwamba Haruni ameshazeeka, muda wake wa kuishi duniani umefika mwisho. Kwa hiyo yachukua vazi la ukuhani mkuu ambalo alikuwa analivaa Haruni, umvalishe mtoto wake aendelee na kazi ya ukuhani mkuu, kwa sababu Haruni atakufa. Na alipolivua vazi akampa mtoto wake, Haruni akafa. Kwa hiyo kama kusingekuwa na uzao, Haruni asingekuwa na uzao, kazi ya kuhani ingeishia hapo, au ingebidi Mungu aanzishe hiyo kazi kwa familia nyingine au kwa mtu mwingine. Lakini kwa sababu kulikuwa na watoto wake wakarithi ile kazi. Lakini pia tunaona kwenye Wafalme wa Kwanza sura ile ya 8 mstari wa 17 mpaka ule wa 19, Biblia inasema, basi ilikuwa moyoni mwake Daudi baba yangu kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu, kwa kuwa ilikuwa moyoni mwako kujenga nyumba kwa jina langu, ulifanya vyema kuwaza hivi moyoni mwako. Lakini Wewe hutanijengea nyumba hiyo, ila mwanao atakayetoka katika viuno vyako, yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu. Kwa hiyo Mungu anamwambia Daudi kwamba uliwaza vema kabisa kutaka kunijengea nyumba, lakini sio wewe utakayejenga, ni uzao wako. Maanake wewe umeanza kazi kwa kuwaza, lakini atakayemaliza au atakayekamilisha hiyo kazi ni mtoto wako Sulemani. Kwa hiyo tunaona kazi ya uzao ni kuendeleza kazi ya Mungu kivizazi, ili kazi ya Mungu iendelee. Leo hii tumehubiriwa Injili au wewe unahubiriwa Injili ni kwa sababu kulikuwa na uzao na uzao na uzao endelevu ambao ulikuwa unaendelea kutunza neno la Mungu kwa kupeana na kupeana na kupeana mpaka tumefikiwa sisi. Kama kusingekuwa na hao watu, maanake sisi tusingepokea Injili leo, tusingejua hata kama Yesu alikuja, tusingejua hata kama kulikuwa kuna kazi ambayo Mungu aliifanya kupitia Yesu. Lakini kwa sababu kulikuwa kuna watu wanapasishana, wanapeana, huyu anaupa kizazi kinachofuata anakipa neno la Mungu na kizazi kinakipa kingine, neno la Mungu limetufikia hata sisi leo. Kwa hiyo ndio maana shetani anakasirikia hiyo, kwa sababu kama isingekuwa injili leo mapepo yasingekuwa yanatoka, watu wasingekuwa wanapona, na shetani angefurahi sana, pamoja na wachawi na waganga wangefurahia maisha. Lakini kwa sababu injili imetufikia, watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, shetani anakasirika. Kwa hiyo vita yake anaiwekeza kwenye uzao ili asije ukatokea uzao unaomcha Mungu. Ndio maana leo unakuta watoto wadogo wameshaharibikiwa tabia, na lengo ni nini? Ili kisije kikatokea kizazi ambacho kitakuwa kinamcha Mungu, kisije kikatokea kizazi ambacho kitaendelea kuisimamisha kazi ya Mungu ikaendelea, kwa sababu kazi ya Mungu inaposimama ndivyo ambavyo kazi ya shetani inavunjika. Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 9 inasema ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Alafu anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Maanake Yesu anapodhihirishwa kazi za shetani zinavunjika. Na ndio maana unakuta kuna maeneo ambayo uchawi ulikuwa ni tishio, leo sio tishio tena, kwa sababu injili imepenya mpaka huko. Watu wamejua kweli, wamegundua kumbe uchawi si kitu, wamegundua kumbe uganga si kitu, wamegundua kumbe mtu hawezi kukuloga kama umeokoka. Nakumbuka kwenye historia ya nyuma, miaka tu michache iliyopita, kijijini ambako mimi nimezaliwa, kulikuwa kuna mambo ya ajabu. Watu walikuwa wananyang'anya hata mashamba kwa sababu yeye ni mchawi. Ananyang'anya shamba, anapanda, ni shamba la kwako, lakini akipanda anakuambia usiguse, anavuna kwenye shamba lako, lakini hauna cha kumfanya kwa sababu ni mchawi. Leo hayo mambo hayapo tena. Kwa nini? Kwa sababu injili imepenya mpaka huko. Wachawi sasa hivi ndio wanaogopa, hawana uhuru tena. Hauwezi kuona mtu anajitangaza kwamba ni mchawi. Zamani ilikuwa ni mtu anajitamba kwamba mimi ndio nayeongoza kwa uchawi hapa kijijini, utamfanyaje? Lakini leo kwa sababu ya injili hayo mambo yamefutika. Kwa sababu ya injili hakuna tena mateso ya mizimu na mambo ya ajabu ajabu. Na ndio maana shetani anazuia uzao, kwa sababu anajua uzao ukiendelea injili itaendelea. Anapinga uzao. Akishindwa kupinga uzao moja kwa moja, anahakikisha basi hata hao watoto wanaozaliwa wanakuwa watoto walioharibikiwa, watoto ambao hawawezi kubeba injili, watoto ambao hawamfahamu Mungu, hawamjui Mungu. Kwa hiyo shetani anapingana na uzao kwa sababu hiyo. Lakini sababu ya pili, uzao ndio njia ya Mungu kufanya kizazi kimoja kiwe bora kuliko kilichotangulia. Uzao ni njia ya Mungu kufanya kizazi kimoja kiwe bora kuliko kilichotangulia. Kama wewe ukizaa mtoto, Mungu anategemea yale ambayo wewe ulikwama, yale ambayo yalikufelisha wewe, yale ambayo yalikurudisha nyuma wewe, ukisaidia hichi kizazi ambacho kinakuja mbele yako kisikwame, kwa sababu wewe umeshajua ulikwama wapi. Kama wewe mzazi ukusoma, wazazi wako hawakusomesha, maana yake wewe una nafasi nzuri zaidi ya kufanya watoto wako wote wasome, kwa sababu unajua baba yako alifeli wapi. Kwa hiyo kizazi kinaendelea kuwa bora, kuwa bora, kuwa bora. Mimi nikisikiliza stori za baba yangu na walionitangulia, naona kabisa maisha yalikuwa ni magumu kuliko mimi niliyoyaishi. Unaambiwa watu walikuwa wanaenda shuleni peku. Mimi sijawahi kwenda shuleni peku. Kwa nini? Kwa sababu uzao unafanya kuwe na maboresho kila kizazi, kila kizazi. Ukiona wewe ni mzazi alafu unamwambia mtoto kwamba mimi nilisoma peku, kwa hiyo sio ajabu na wewe ukisoma peku, wewe una matatizo, unahitaji msaada wa Mungu. Au eti kwa sababu wewe ulisoma shule za ajabu ajabu tu ukapambana, unataka na mtoto apambane kwenye shule hizo hizo? No, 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 hapana. Wewe kwa sababu umeshapitia magumu, ulipaswa uanze kujiandaa mapema ili kizazi chako kisipitie yale uliyopitia. Hilo ndio lengo la Mungu anapoachilia uzao. Uzao unapaswa uwe bora kuliko wewe, Ufike ambako hujawahi kufika. Tumesoma kwenye ile Zaburi ya 127 ya kwamba wana ni urithi. Anasema kama mishale kwenye podo la shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Maana yake mshale unafanyaje kazi? Ukiutupa mshale, anayeutupa mshale hafiki mshale unakofika. Kwa hiyo watoto wako wanapaswa waende mbali zaidi kuliko wewe ulikofika. Kama ulifika, ulibahatika ukafika form 4, watoto wanapaswa wafike chuo. Kama ulikuwa una degree moja, angalau basi watoto wako waende degree 2. Kama ulifika degree 2, basi hao wawe hata maprofesa kabisa. Ndio mpango wa Mungu, kuwe na maboresho. Tukiangalia kwenye Biblia utaona mfano Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari ule wa 4 mpaka wa 5. Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5. Biblia inasema hivi: nami natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi yako ili nijae furaha, nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Unaona? Kwa hiyo tunaona matokeo ya Timotheo kiimani yalikuwa makubwa kuliko wazazi wake, kwa sababu wazazi wake hata hatusimuliwi kama walihubiri Injili, kama waliwahi kusimamia kanisa, hatujui. Lakini tuna taarifa kwa habari ya huyu Timotheo kwamba alifanya kazi nzuri ya Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba Timotheo alikuwa bora kimatokeo kuliko waliomtangulia. Hao wengine wanaonyesha kwamba walikuwa na imani, wanamcha Mungu kuanzia bibi yake, kuja mama yake na yeye mwenyewe. Lakini unaona kimatokeo Timotheo alikuwa na matokeo makubwa sana. Kwanza alianza huduma yake akiwa kijana na amesimamia makanisa kote alikokuwa anatumwa na Paulo kuifanya kazi. Kwa sehemu kubwa amefanya kazi ambayo Paulo alipaswa aifanye. Wakati muda wote ambapo Paulo alikuwa yuko gerezani, Timotheo alikuwa anafanya kazi ya Mungu kwa niaba ya Paulo. Kwa hiyo unaweza kuona mtu wa namna hiyo matokeo yake hayakuwa ya kawaida. Sasa wakati huu nikaribishe tangazo, alafu baada ya hapo tutarudi hewani kuendelea na kipindi.
Kanisa la ABC Global tawi la Moshi mkoani Kilimanjaro linakukaribisha katika ibada za Jumapili ambazo hufanyika kila Jumapili kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana kwa utaratibu ufuatao. Ibada ya kwanza huanza saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi na ibada ya pili huanza saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Mchungaji kiongozi wa kanisa la ABC Global Moshi, Apostle Allen Kipangula, huwa na utaratibu wa kuonana na mtu mmoja mmoja, yani ana kwa ana, kwa ajili ya ushauri, maombi na maombezi mwisho wa ibada ya pili, yani kuanzia saa 6:30 mchana. Ukihudhuria katika kanisa la ABC Global pamoja na kufunguliwa kutoka katika mateso ya shetani na nguvu za giza, pia utakutana na nguvu za Mungu zitakazobadilisha maisha yako jumla. Kanisa lipo eneo la Mjohoroni, ukumbi wa kwanza kabisa wa Chakito. Utakutana na wahudumu, waambie tu kwamba umesikia kipindi redioni na ungependa kushiriki ibada za kanisa la ABC Global. Vile vile mchungaji Allen Kipangula anakukaribisha kusikiliza kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kwa njia ya redio kila siku za Jumamosi kuanzia saa 12 mpaka saa 1 kamili jioni hapa hapa Fountain Radio, Fountain Radio inayosikika kupitia masafa ya FM 89.7. Kipindi hiki pia unaweza kukisikiliza kupitia kurasa za mitandao ya kijamii kwa jina la Apostle Allen Kipangula Teachings. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuandika ujumbe mfupi ama kupiga simu nambari 0756 05 70 68, 0756 05 70 68. Tutafurahi kukutana nawe katika ibada za kanisa la ABC Global Moshi, na ukisikia tangazo hili nisaidie kumshirikisha na mwingine, nisaidie kumshirikisha na mwingine.
Amen. Ninaamini kabisa hilo tangazo limekusaidia kupata nambari ya simu. Kama ukuwa umeandika vizuri, nirudie tena 0756057068. Lakini pia nikukaribishe wakati kipindi hichi kinaendelea pale Mjoroni, ukumbi wa Chakito, kambi kubwa inaendelea. Tumeanza jana na leo iko inaendelea mpaka saa mida ya saa 1. Kesho alfajiri tunaanza tena saa mapema kabisa asubuhi saa 2 tutakuwa tumeshaanza. Kwa hiyo jitahidi uweze kufika na itakuwa ni baraka. Saa 1 kamili tutakuwa tumeanza. Kwa hiyo jitahidi kufika ili tuweze kushirikiana. Hii ni kambi ya kuinuka kwa waokozi. Lengo la kambi hii ni kuhakikisha kila mtu ambaye anakuja anajifunza na anapokea neema ya kumsaidia aweze kujitegemea kwenye maeneo mbalimbali, yeye mwenyewe ajimudu, lakini pia awe msaada kwa watu wengine ambao wamekwama. Yeye mwenyewe avuke, lakini awasaidie na watu wengine. Amen. Sasa tuangalie, turudi kwenye somo letu la uponyaji wa uzao, na tukawa tumeangalia jambo la pili, kwa nini uzao unapigwa vita. Tukaona kwamba uzao ndio njia ya Mungu kufanya kizazi kimoja kiwe bora kuliko kilichotangulia. Shetani anataka watoto wako wawe hali mbaya zaidi kuliko wewe. Sio baraka ya Mungu kabisa kwamba kuona kwamba baba yako alikuwa na magari alafu wewe hauna hata baskeli, hauna hata pikipiki. Hapana, hayo sio mpango wa Mungu. Mungu anataka kizazi kiwe bora kuliko kingine. Daudi alikuwa tajiri, alikuwa na dhahabu, alikuwa na mali, lakini alipokuja Sulemani alikuwa na mali zaidi kuliko yeye. Kuna maboresho Mungu ndio anachotaka kukiona kwenye kizazi. Lakini ukiangalia mfano Hezekia alifanya mambo mengi mazuri kuliko waliomtangulia. Ukisoma kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya 18, Biblia inasema mstari ule wa 5 anasema alimtumaini Bwana Mungu wa Israeli, hata baada yake hapakuwa na mfano wake katika ufalme wote wa Yuda, wala katika hao waliomtangulia. Waliomtangulia manake ufalme unarithishwa. Kwa waliomtangulia ni baba zake, baba yake, babu yake na waliofuata ndio waliomrithisha huo ufalme. Lakini anasema alifanya kwa ubora kuliko waliomtangulia. Na huo ndio mpango wa Mungu, kwamba kwenye chochote unachokifanya uzao wako ufanye kwa ubora kuliko wewe. Lakini pia waamini sisi ambao tumeokoka leo tunayo nafasi ya kufanya kwa ubora kuliko hata Yesu. Na Yesu mwenyewe alisema. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumekuwa uzao bora. Yeye maeneo ambayo alipambana, aliishi kwenye torati, sisi hatuishi kwenye torati tena, kwa sababu alishalipia gharama ya kufa msalabani ili sisi twende kwa wepesi. Yohana sura ile ya 14 mstari wa 12. Yohana sura ile ya 14 mstari wa 12. Biblia inasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Kwa unaona ya kwamba kazi ambazo Yesu alizifanya sisi tunaahidiwa kwamba tutafanya kubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu kuna msingi aliuanzisha, yeye alianza kwa gharama kubwa. Ni sawasawa na mtu ambaye amejenga nyumba na mtu anayefanya finishing, hawawezi wakafanana. Hata muda wa kufanya kazi zao unatofautiana. Mtu ambaye amejenga nyumba anaweza kajenga hata kwa miezi 6, hata kwa miezi 7. Wengine kwa sababu ya uchumi na sababu nyinginezo anaweza kajenga hata mwaka mzima, lakini kwenye kufanya finishing akachukua muda mfupi tu, ameshamaliza rangi, amemaliza kudecorate na vitu vingine. Kwa nini? Kwa sababu kuna tofauti kati ya kuianzisha kazi na kuiendeleza kazi. Kwa hiyo Yesu alishatuwekea msingi, sisi hatuanzii alipoanzia yeye, tunaanzia alipoishia, na ndio maana tuna nafasi ya kufanya kazi kubwa kuliko yeye aliyeifanya. Lakini jambo la tatu, kwa nini shetani anapigana na uzao? Uzao ni silaha ya kiroho dhidi ya adui. Uzao ni silaha ya kiroho dhidi ya adui. Mungu alipoona shetani ameingiza dhambi duniani na kwa udanganyifu akachukua utawala duniani, Mungu hakuamua kupigana naye, kwa sababu Mungu hapigani na shetani, hayuko kwenye level moja. Mungu hakuumbwa, shetani aliumbwa na Mungu. Kwa Mungu hawezi kupigana na uzao wake, anaweza akaadhibu ila sio kupiga. Kwa Mungu akasema, sasa kwa sababu wewe umefanya hivi, ninaweka uadui, vita yako itakuwa kati yako na mwanamke, na mwanamke atampigaje shetani? Atampiga kwa uzao wake. Unajua, mfano Yesu amezaliwa kama uzao wa mwanamke, na baada ya Yesu kuzaliwa kufa msalabani, mpaka leo shetani anahaha. Ukitaja jina la Yesu mapepo yanakimbia. Lakini ni nini? Ni vita. Hiyo vita ilipiganwaje? Kwa Maria kuzaa mtoto. Kwa uzao ni silaha ya kiroho. Mariamu angesema apigane na shetani asingeweza, lakini kwa kuzaa mtoto mwanaume ambaye uwezo wa kifalme huko mabegani mwake, shetani anapigwa mpaka leo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo uzao ni silaha ya kiroho kabisa ya kupigana na adui na shetani, na ndio maana wachawi hawataki kabisa uzae watoto, kwa sababu wanajua uzao unakuja na kitu kipya, unakuja na nguvu mpya, unakuja na uwezesho mpya wa kimungu, unakuja na neema yake bora kuliko ya kwako. Kwa kama wewe ulikuwa unawasumbua, wanajua kabisa watoto wake watatusumbua zaidi. Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 14 mpaka 15 anasema hivi: Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa unaona, mwanamke uzao wake ndio utakaotumika kama silaha kumpiga huyu adui ambaye ni joka, ni shetani. Kwa mpaka leo kuna vita kati ya shetani na mwanamke, lakini shetani anampiga wapi mwanamke? Anampiga kwenye uzao. Ndio maana leo unakuta kuna mafibroid, kuna mauvimbe. Hayo mauvimbe hayawapati wanaume. Kuna makansa, sijui kansa ya kizazi, kansa sijui ya ziwa, sijui kansa, magonjwa mengi sana ya wanawake, kiasi ambacho kuna kitengo maalum cha magonjwa ya wanawake. Vitengo vya magonjwa ya wanaume vichache sana kama vipo, lakini sehemu hospitali nyingi utaona daktari bingwa wa matatizo ya wanawake. Hao wako wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu matatizo ya wanawake ni mengi, na mengi yanahusiana na uzazi. Mengi yanahusiana na uzazi. Kwa nini shetani anapigana vita? Sasa wanawake wengi hawajui kwamba unapozaliwa una umbo la kike, umezaliwa kama mwanamke. Tangia hapo shetani ana vita na wewe, kwa sababu alishaambiwa kwamba uzao wake huyo mwanamke utakuponda kichwa. Kwa mpaka leo kuna vita kati ya shetani na mwanaume na mwanamke. Lakini angalia hata changamoto mbalimbali tu. Mfano, wanawake wengi wanakula udongo, wengine wakiwa wajawazito, wengine hata kabla ya ujauzito. Lakini ni namna ambavyo shetani anajaribu kupigana na uzao wa mwanamke, kwa sababu Biblia inasema kwenye ile Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 14, anasema Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Angalia hiyo laana. Laana ya nyoka ilikuwa ni kutembea kwa tumbo na kula mavumbi. Lakini cha ajabu unakuta mwanadamu kabisa, mwanamke anakula mavumbi, anakula udongo, na anakuambia kabisa una ladha. Mwingine anakuambia ule udongo wa karibia na chooni ndio mzuri. Mwingine anakuambia ukimwaga maji ya povu, ile harufu inayotoka ile ndio ile nataka nikae. Ni vita ya uzao. Ukiona mwanamke unataka kula vitu ambavyo sio vyakula, ujue kabisa kwamba kuna vita. Shetani anapigana na uzao wako. Shetani anataka haribu uzao wako, na unapaswa uombe kwa ajili ya uzao wako. Mimi nimeombea watu wengi ambao wanakula udongo na sasa hivi wameacha. Ukienda kisayansi watakwambia kabisa kuna sababu za msingi kabisa ambazo watakuelezea huyu mwanamke anayekula udongo ni kwa sababu ya kukosa madini. Lakini mimi nakuhakikishia, nimeombea wanawake wengi ambao wanakula udongo na wameacha kula udongo, sio kwa kulazimishwa. Baada ya zile roho, yale mapepo kuwaachia, wamebaki wamerudi kawaida, hawali tena udongo. Kwa hiyo hiyo sio mpango wa Mungu. Wengine wanakula mkaa, wengine mpaka wanakula mchele mbichi. Mtu anakula nusu kilo, analoweka, anakula mchele mbichi. Nini? Shetani anaharibu. Wengine wanagombana na waume zao wakiwa tu wana ujauzito, unakuta yani hataki kumuelewa. Yani kuna mambo mengi ya kishetani yanatokea mwanamke akiwa mjamzito, na kwa sababu wengi hawajui kwamba kuna vita ya uzao, hawaoni kama hiyo ni shida. Ukisoma kwenye Biblia utagundua hata Rebeka alipopata ujauzito, shetani kumbe kapandikiza mbegu yake pale, uzao mwingine. Nini kilitokea? Aliomba afe. Anasema hivi, ukisoma kwenye Mwanzo sura ile ya 25 mstari ule wa 21, anasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Angalau huyu aligundua hiki kitu sio sawa, akaenda kumuuliza Mungu. Lakini kuna wanawake akibeba ujauzito anamchukia mke wake, anamchukia mume wake, haoni kama hiyo ni tatizo. Atagombana na mume wake, haoni kama hiyo ni tatizo. Atakula udongo, haoni kama hiyo ni tatizo. Atakula mkaa, haoni kama hiyo ni tatizo. Atamwagiza mume wake amletee vitu vya ajabu. Kuna mtumishi mmoja, ni rafiki yangu, yeye mke wake alipokuwa mjamzito anamwambia amletee sijui kimnyama gani, ni kama nungunungu fulani, aletewe eti hiyo nyama ndio anayoitamani. Make anamletea nyama ya ng'ombe, nyama nyingine hataki, anasema kuna kimnyama fulani, hiyo nyama yake ndo na tamaa nayo, naitaka hiyo.
Sasa kama hujui, utaanza kuendeshwa, kumbe unaendeshwa sio na mke wako, ni roho nyingine ambayo inashambulia uzao. Na kisha jifungua, wala hana shida, kwa sababu tayari shetani ameshaharibu uzao. Angalia sasa huyo mtoto aliyezaliwa, kuanzia kuzaliwa kwake kana tabia mbovu, akafai. Katoto kadogo, kiburi kimejaa, vurugu zimejaa, kanaweza katulia kwenye mambo yasiyofaa. Kikawekea mziki wa Bongo Flava kametulia, ukawekea mziki wa Injili akataki, ukawekea neno la Mungu akataki, kanapiga kelele, kanalia kabisa wakati wa Injili, lakini kwenye mambo mengine mabovu mabovu hapo kanatulia kabisa, hakana shida. Weka movie safi kabisa, weka magame kwenye simu safi kabisa, lakini neno la Mungu no. Kwa sababu shetani anataka haribu uzao, anataka uharibu uzao. Katuni anapenda, na katuni za sasa hivi sio za enzi zile. Katuni za sasa hivi zinafundisha hadi ushoga, zinafundisha hadi uzinzi, zinafundisha tabia mbovu mbovu zote ambazo unazifahamu. Hizo ndio watoto wanazozipenda. Nini? Ni vita ya uzao. Wewe mama, usipojua hiyo siri, uzao wako utapotea, utajikuta umekwama, utajikuta kuna mahali umefika ambapo sio sahihi. Sasa twende kwenye jambo jingine. Jambo jingine la nne, uzao ni hazina ya Mungu ya vipawa na karama mbalimbali alizowapa wanadamu. Ukisoma kwenye Biblia utagundua kwenye kila uzao Mungu alikuwa anawapa kipawa ambacho kinajiendeleza. Unakuta baba anacho, mtoto anacho, mjukuu anacho, na hivyo inaendelea. Ukisoma mfano uzao wa Asafu ulikuwa ni hazina ya Mungu ya kutunzia kipawa cha uimbaji. Watoto wote wa Asafu, ninapozungumzia watoto wa Asafu maana yake watoto wake na wajukuu wote walikuwa wana kitu cha uimbaji, wana karama na kipawa cha uimbaji. Kwenye uimbaji walikuwa vizuri. Angalia kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 35 mstari ule wa 15. Mambo ya Nyakati wa Pili 35:15 anasema, nao waimbaji wana wa Asafu wakasimama mahali pao kama alivyoamuru Daudi na Asafu na Hemani na Yeduthuni mwonaji wa mfalme. Nao mabawabu walikuwa katika kila lango, hawakuhitaji kuondoka katika huduma yao, kwa kuwa ndugu zao Walawi wakawaandalia. Kwa unaona, nao waimbaji gani? Wana wa Asafu. Kwa uzao huu wa Asafu ulikuwa ni kwa ajili ya uimbaji tu. Unaona, ukoo fulani una kitu fulani cha kwake Mungu ameupa. Kwa kile kitu hakipotei, kwa sababu wanaendelea kuzaliana. Wakizaa mtoto, yule mtoto anabeba. Kwa hiyo unapata baba ni mwimbaji, akizaa mtoto kile kipawa kinahamia kwa mtoto. Kwa hiyo kunakuwa na uendelevu wa vipawa kwa sababu tu ya uzao. Lakini uzao wa Isakari walikuwa ni hazina ya Mungu ya akili za kujua nyakati na majira. Walikuwa ni watu wenye akili za kujua nyakati na majira. Kusoma kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32 utaona hiyo habari kwamba wana wa Isakari walikuwa wao, uzao wao ni kubeba hazina ya vipawa, kipawa cha akili cha kujua nyakati na majira. Hilo ndio lilikuwa eneo lao. Lakini unaona uzao wa Haruni ulikuwa ni hazina ya Mungu kwa ajili ya ukuhani. Mungu anasema kwenye Kutoka 28:41, nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka katika kazi takatifu na kuwatakasa, ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Kwa hiyo anasema Haruni na wanawe, maanake hicho ni kitu cha uzao. Wakifa wanaendelea wengine watakaofuata, wakizaa watoto, watoto nao wanakuwa makuhani. Ukiangalia uzao mwingine ulikuwa unatunza ufalme, kuanzia Daudi na uzao wake walikuwa wanatunza kitu cha ufalme. Kwa hiyo Daudi mfalme, Sulemani mfalme na kuendelea. Uzao huo ulikuwa umebeba ufalme, kabila la Yuda wamebeba jambo la ufalme. Kwa utaona Mungu alikuwa ameweka uzao kuwa hazina ya vipawa na karama mbalimbali ambazo Mungu anawapa wanadamu. Lakini namba 5, uzao ni suluhu au jibu la Mungu kwenye changamoto fulani duniani. Inapotokea changamoto duniani, Mungu huwa anatuma mtu. Anamtumaje huyo mtu? Kwa kupitia kuzaliwa. Wana wa Israeli kwa mfano, walipokuwa wanateswa na adui zao, Mungu alikuwa anatuma watu kuwaokoa. Nehemia sura ya 9 mstari wa 27, Biblia inasema, kwa sababu hiyo ukawatia katika mikono ya adui zao waliowasumbua, na wakati wa shida yao walipokulilia uliwasikia kutoka mbinguni, na kwa wingi wa rehema zako ukawapa waokozi waliowaokoa katika mikono ya adui zao. Ukawapa waokozi waliowaokoa katika mikono ya adui zao. Kwa unaanza kujifunza kwamba kumbe Mungu huwa anatuma watu Hao watu wanakuwa sio watu wa kawaida, ni waokozi, ni watu ambao wanakuja kuleta suluhu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angalia pia kwenye Waamuzi sura ile ya pili mstari ule wa 18. Waamuzi sura ile ya pili mstari wa 18 anasema, na wakati Bwana alipowainulia waamuzi, ndipo Bwana alikuwa pamoja na mwamuzi huyo, akawaokoa na mikono ya adui zao siku zote za mwamuzi huyo. Maana Bwana aligaili kwa ajili ya kuugua kwao, kwa sababu ya watu wale waliowaonea na kuwasumbua. Kwa unaweza ukaona ya kwamba Mungu alituma waamuzi, au waamuzi walikuwa ni waokozi, walikuwa wanatumwa kuleta suluhu, kutatua changamoto fulani. Lakini namba 6, kila anayezaliwa anakuja kuleta jambo jipya au kuboresha jambo fulani duniani. Kila anayezaliwa. Na Mungu anapomleta mtu, anamleta mtu kwa ajili ya dunia, amleti kwa ajili ya familia. Ni mazingira tu na mafundisho potofu na mafundisho manyonge yanayokufanya ufikiri wewe umekuja kwa ajili ya kutunza tu familia yako. No, no, no. Mungu alikuleta kwa ajili ya dunia. Ndio maana Biblia inasema Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, ninyi ni chumvi ya dunia. Ni chumvi ya dunia, sio ya familia, sio ya ukoo, sio ya kanisa moja, no, ya dunia. Tena anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Manake mifumo ya dunia inategemea watu. Unapokuja lazima uwe na mtazamo kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu. Angalia kwenye Yohana sura ile ya 16 mstari wa 21. Yohana sura ile ya 16 mstari wa 21. Biblia inasema hivi, mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni, sio kwenye familia, sio furaha ya mtu kuzaliwa kwenye familia, kuzaliwa ulimwenguni. Kila mwanadamu ni bidhaa ya kidunia, unahitajiwa na dunia. Na ndio maana ukiua mtu unashtakiwa hata kama ni mwanao. Kwa nini? Kwa sababu hiyo sio bidhaa yako, sio mtoto wako, ni mtoto wa dunia. Na kama haitoshi, ukikutwa ulitaka ujiue, wakakukamata, utatoa maelezo vizuri mahakamani. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni bidhaa hadimu duniani, unahitajika duniani. Wewe jaribu hata kumuua kichaa tu, utapewa kesi kama ambavyo ungemuua mtu mwingine yote wa muhimu, kwa sababu hujui huyu kichaa amekuja duniani kuleta nini, kuleta suluhu gani. Unamwona kichaa leo, lakini hujui baada ya miaka kadhaa pengine angepona na angekuwa na matokeo makubwa. Na ndio maana si sawa kumkatia mtu tamaa. Leo unamwona huyu ni mwizi, naye hapaswi kuuawa. Kwa nini? Kwa sababu hujui huyu mwizi leo, mwizi huyu wa leo, kesho atakuwa nani? Kuna watu leo ni wahubiri walikuwa wezi. Kuna watu leo wako kwenye ngazi za juu walikuwa ni wezi, Mungu akawasaidia. Lakini pia tunaona Yesu alipozaliwa, Herode pamoja na Yerusalemu wote walifadhaika. Walifadhaika kwa nini? Kwa sababu aliyezaliwa ni mtoto, lakini hajazaliwa kwenye familia yake, ni tishio kwa ulimwengu mzima, kwa utawala wote wa Kirumi. Anasema hivi, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Kwa nini alifadhaika? Alijua huyu mtoto hajazaliwa kwenye familia yake, amezaliwa kwa ajili ya taifa na mataifa. Na ndio maana hata mmajusi waliona nyota yake mashariki ya mbali, wakagundua kuna mtoto amezaliwa mahali fulani. Kumbe hata wewe unapozaliwa kuna watu ambao hawako hapo, wala sio ndugu zako, wala sio watu wa familia yako, wanajua kwamba umezaliwa. Kwa nini wanajua? Kwa sababu wewe umezaliwa kwa ajili ya dunia. Kwa hiyo wewe ni tishio kwa dunia nzima. Kama utakuja kuleta ukombozi, shetani anakuona wewe ni tishio dunia nzima. Aha. Lakini unaona pia watoto wengi walichinjwa kwa sababu ya Yesu tu kuzaliwa. Kwenye Mathayo sura ile ya pili mstari wa 16. Mathayo sura ile ya pili mstari wa 16 anasema, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka miwili na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale majusi. Kwa hiyo unaona watoto wote waliuawa kwa sababu tu kuna mtoto mmoja amezaliwa. Ikatungwa mpaka sheria Hata kipindi cha Musa ilitokea hivyo hivyo. Unaweza ukaona kwamba swala la uzao ni swala linalopigwa vita sana. Leo nilikuwa nazungumzia uzao wa tumbo. Uzao wa tumbo. Kuna mtu una fibroid, una uvimbe. Kuna mtu una kansa ya kizazi. Kuna mwingine unaharibu mimba, ukibeba mimba, mimba inaharibika. Kuna mwingine hauolewi. Usimtafute Mungu kwa ajili ya kuolewa. Usimtafute Mungu kwa ajili ya kuzaa. Usimtafute Mungu kwa ajili ili usiharibu mimba. No, no. Kuna kusudi zaidi ya hilo. Shetani hakupigi vita kwa sababu ya uzao. Anakupiga vita kwa sababu ya matokeo ambayo anayatarajia kama ukiyazaa. Anaogopa matokeo ya huo uzao wako. Kwa hiyo kama wewe utataka uombewe upone tu ili uwe na uzao ndio unachokifurahia, wewe uko nyuma sana. Yaani hata hujui shetani anakupiga kwa sababu gani. Hata hujui shetani anazuia uzao kwa sababu gani. Shetani hazuii uzao ili tu usizae. Kuna kitu kikubwa anachokiogopa, na ndio maana anapiga vita watu wasiokoke, kwa sababu ukiokoka unapewa mafanikio kwenye kila eneo. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Maanake kama umefanikiwa rohoni, kama umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari unapewa tiketi ya kufanikiwa kwenye kila eneo, ikiwemo na swala la uzao. Na shetani hataki kusikia hiyo habari. Anajua kabisa akikuachia ukaokoka, tayari uzao wako unafunguka. Shetani anataka watu waendelee kukaa gizani, watu waendelee kuwa hawajaokoka ili wazae na watoto wasiookoka, kwa sababu ni ngumu sana kwa mtu asiyeokoka kuzaa mtoto aliyeokoka, haiwezekani. Hata mleaji wengine hata ambao unakuta wazazi wao hawajaokoka, wao wameokoka, ni neema tu ya Mungu, wamesikia injili huko na huko. Lakini mtu ambaye ameokoka kailea familia yake kuanzia mtoto wake, kuanzia yuko tumboni anamwombea mpaka anazaliwa, amemlea kwenye maadili ya kimungu, huyu mtoto atakuja kuwa shujaa, na hicho kitu shetani anakiogopa, na ndio maana anaharibu uzao. Sasa ni hatari sana kama hujaokoka. Kama hujaokoka, shetani anaweza akakufanya chochote wakati wowote na mahali popote. Na ndio maana wakati unatoa nafasi kwa wewe ambaye unasema mimi namtaka Yesu, usimpokee Yesu kwa sababu tu unataka kuzaa, utakuwa umefeli sana. Ni sawasawa na kutoka hapa unapanda gari unasafiri kwenda mkoa mwingine kununua mswaki, utakuwa umechezea nauli. Ndivyo ambavyo watu wanahangaika kutafuta maombezi ili azae, ili aolewe, lakini hayuko tayari kukutana na huyo anayeokoa, kukutana na huyo Yesu anayeponya. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Unapaswa umpate Yesu, Yesu akubadilishe wewe, ndipo utakapoweza kuwabadilisha na uzao wako. Watoto wako inawezekana wameharibika au watakuja kuharibika kama wewe ni kijana, kwa sababu wewe hujaokoka. Hauna nguvu ya Mungu ya kuamrisha, ya kupambana na hizi nguvu. Kinachoharibu kizazi hichi sio mambo ambayo wewe unayadhania, mambo madogo madogo, oh, sijui mziki, sijui nini. Kuna nguvu kabisa ya shetani iliyo nyuma ya pazia ambayo inahakikisha kwamba watoto wanakuwa mazezeta, watoto wanakuwa hawana kitu cha kufanya, watoto wanakataa shule. Kuna nguvu kabisa. Unaishindaje hii nguvu? Kwa kuwa na nguvu nyingine ya Mungu, kwa kumpokea Yesu. Mahali ulipo, huu ni wakati mzuri sana wa kumpokea Yesu ili abadilishe maisha yako. Unaumwa, una shida, Yesu atakuponya. Lakini nataka uje kwa Yesu ukiwa na nia ya Yesu kukuponya wewe kwanza, kukutoa kwenye utawala wa dhambi, kwa sababu huwezi ukapona ugonjwa alafu ukaendelea na dhambi, huo ugonjwa usirudi. Lakini ukimpokea Yesu kama Yesu, ugonjwa huwezi ukarudi, kwa sababu Yesu akija kwenye maisha yako ataharibu nguvu ya dhambi, utaishi maisha matakatifu, utapona kwenye uchumi, utapona kwenye biashara yako, utapona kwenye, utapata hivyo vingine vyote. Lakini watu wanatafuta hivyo badala ya kumtafuta Yesu. Anataka tu aombewe aendelee na maisha yake ya dhambi. No, no, no. Hata ukiombewa ukapakwa mafuta ukafanyweje, kama utaendelea na maisha ya dhambi, kama hutampokea Yesu ni bure, hivyo vitu vyote vitapotea tena. Na Yohana sura ya 5 mstari wa 14 iko wazi, angalia usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Unapotenda dhambi unafungua mlango wa mabaya kwenye maisha yako. Kama uko tayari sasa unasema, mtumishi, mimi nataka nimpokee Yesu, maisha yangu yabadilike, sitaki tena kuendelea kutumikia dhambi, kutumikia uovu, nimechoka na hii dhambi, nimejaribu kuacha mwenyewe, nimeshindwa, nataka Yesu anisaidie. Inua mikono yako mahali ulipo, au unaweza ukaweka mkono wako kifuani.
na nitaomba pamoja na wewe. Nifuatishe maneno haya, sema: E Mungu Baba, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea mno, ninaomba unisamehe kwa damu yako takatifu, unifutie dhambi zangu zote. Kuanzia leo ninakupokea e Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Amen. Hebu niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa kumleta huyu kwenye zizi lako. Sante kwa kumleta huyu kwenye ufalme na familia hii ya washindi. Ninatangaza kuanzia leo, shetani, huna mamlaka ya huyu binti, huna mamlaka juu ya huyu kijana, hauna mamlaka juu ya huyu mama, hauna mamlaka juu ya huyu baba. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, ninyi nguvu za giza mnayemwonea kwa magonjwa, mnayemwonea kwa kumtesa usiku, kwa ndoto mbaya, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia familia yake, achia uzao wake kwa jina la Yesu. Huyu dada ambaye mmemfunga asizae, natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia tumbo lake kwa jina la Yesu. Huyu dada mama ambaye mmemfunga ana uvimbe kwenye tumbo lake, kwa jina la Yesu wa Nazareti hai, ninatangaza kwa mamlaka ya Mungu aliye hai, uzao wa tumbo ukatokee kwa jina la Yesu aliye hai. Kila vifungo katika kwa jina la Yesu. Mwingine wachawi wamekufungia kamba za giza ili usizae, ninatangaza hizo kamba zinakatika, hizo kamba zinakatika. Na ninapoomba sasa hivi unasikia kama kuna vitu vinaachia kwenye tumbo lako. Mungu anakuponya, huo uvimbe unaachia, huo uvimbe unaachia kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Wewe ambaye umezaa watoto na watoto wameharibikiwa, kama ni mwanaume shika kiuno chako, kama ni mwanamke shika tumbo lako. Baba, katika jina la Yesu, uzao ambao umeachilia kupitia baba huyu, kupitia mama huyu, natangaza kwa jina la Yesu, kama shetani ameingilia kati na kuharibu uzao, kuanzia sasa namnyang'anya hao watoto. Watoto walioharibikiwa wamekuwa walevi, watoto walioharibikiwa wamekuwa wazinzi, watoto walioharibikiwa wamekuwa makahaba, wavuta bangi. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, haukuachilia uzao kwenye tumbo la huyu mama na viuno vya huyu baba, ili azae makahaba, ili azae wezi, ili azae majambazi. Shetani aliyeingia kazini, ninatangaza kuanzia leo kisasi cha Bwana juu ya nguvu za giza ambazo zimefanya kazi na kuharibu uzao. Kuanzia leo ninatangaza uzao wa Mungu ukatokee kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya nguvu yako, katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Kuanzia sasa uzao wako ukatembee kwenye afya ya kiungu, uzao wako ukawa umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Karibishe kwenye ibada. Kesho tunaendelea na kambi na tutakuwa na ibada kuanzia asubuhi saa 1 kamili, tutakuwa pale ukumbi wa Chakito Mjoroni. Karibu sana. Mungu atakufungua, Mungu atakutoa kwenye changamoto mbalimbali kama unazo, na Mungu atakupa neno litakalo kutoa jumla kwenye maonevu ya shetani na kukusaidia kuwa msaada kwa watu wengine. Kama unataka kutuma ujumbe labda wa shukrani kwa Mungu kwamba umebarikiwa na kipindi hichi, au unatoa au umeokoka kupitia kipindi hichi, unaweza ukatuandikia ujumbe ili tuendelee kukulea na kukuombea kupitia namba ya simu 0756057068. Nitarudia tena 0756057068. Kwa maana ya mwisho nirudie kwa wewe ambaye hujaandika, 0756057068. Mungu akubariki sana mpaka kipindi kijacho. Mimi naitwa Apostle Allen Kipangula, mchungaji wa kanisa la Assembly of Believers Church hapa Moshi. Mungu akubariki.
Kanisa la ABC Global tawi la Moshi mkoani Kilimanjaro linakukaribisha katika ibada za Jumapili ambazo hufanyika kila Jumapili kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana kwa utaratibu ufuatao. Ibada ya kwanza huanza saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi na ibada ya pili huanza saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Mchungaji kiongozi wa kanisa la ABC Global Moshi, Apostle Allen Kipangula, huwa na utaratibu wa kuonana na mtu mmoja mmoja, yani ana kwa ana, kwa ajili ya ushauri, maombi na maombezi mwisho wa Ibada ya pili, yaani kuanzia saa 6 na nusu mchana. Ukihudhuria katika kanisa la ABC Global pamoja na kufunguliwa kutoka katika mateso ya shetani na nguvu za giza, pia utakutana na nguvu za Mungu zitakazobadilisha maisha yako jumla. Kanisa lipo eneo la Mjohoroni, ukumbi wa kwanza kabisa wa Chakito. Utakutana na wahudumu, waambie tu kwamba umesikia kipindi redioni na ungependa kushiriki ibada za kanisa la ABC Global. Vile vile mchungaji Allen Kipangula anakukaribisha kusikiliza kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kwa njia ya redio kila siku za Jumamosi kuanzia saa 12 mpaka saa 1 kamili jioni hapa hapa Fountain Radio, Fountain Radio inayosikika kupitia masafa ya FM 89.7. Kipindi hiki pia unaweza kukisikiliza kupitia kurasa za mitandao ya kijamii kwa jina la Apostle Allen Kipangula Teachings. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuandika ujumbe mfupi ama kupiga simu nambari 0756057068, 0756057068. Tutafurahi kukutana nawe katika ibada za kanisa la ABC Global Moshi, na ukisikia tangazo hili nisaidie kumshirikisha na mwingine, nisaidie kumshirikisha na mwingine.
Kamwe